Ndugu zanguni, mambo ni mengi sana ambayo yametokea katika taifa la Kenya na maandamano kama namna yalivyokuwa, tumekuwa tukichambua hapa kwa undani zaidi. Lakini leo nataka nianze kuchambua, maana waandamanaji hawa wametoa masharti ambayo yanatakiwa yafuatwe na serikali ya Kenya. Hawa waandamanaji, hii Gen Z, ambao wametoa masharti yanayotakiwa kufuatwa na serikali ya Kenya yakiongozwa na rais wa Kenya ndugu William Ruto. Kwao wametoa mambo 14 ambayo yanatakiwa yafuatwe. Mambo haya 14 mimi nitaanza kuchambua moja baada ya lingine, kwa sababu kuna jambo la kuwa wabunge wanalipwa mshahara mkubwa kuliko madokta, wanalipwa mshahara mkubwa kuliko walimu, wanalipwa mshahara mkubwa kuliko watu wafanyakazi wa serikali ambao wana hizo profession. Lakini wabunge hawa wanapata fedha nyingi kuliko hawa watu ambao ni professional yao, ili hali wao ni wanasiasa. Kwa hilo ni jambo mojawapo ambalo limeongelewa. Hilo nitakuja kulifafanusha vizuri kwa sababu ya mifumo ambayo tunakuwa nayo huku Afrika. Na ndio maana Plato aliwahi kusema kuwa inabidi siasa ziondolewe kabisa ili kuweza kuendesha serikali zetu hizi au mataifa yetu, kwa sababu kuna vitu vingine. Ndio maana unaona pale Burkina Faso Ibrahim Traore alisema kuwa naona tunacheza na siasa ili hali siasa hizi tunachezea maisha ya watu. Ndio maana yake. Kwa Afrika hii kwa ujumla, sio Kenya peke yake, hapana. Ni Afrika kwa ujumla, unakuta wanasiasa wanapata fedha nyingi kuliko wale watu ambao ni wafanyakazi ambao ni professional zao kama madokta, kama walimu na watu wengine. Ndio maana unaona sasa ukienda kwenye taifa la Burkina Faso unakuja kugundua kuwa Ibrahim Traore alichokifanya ndani ya Burkina Faso, kwanza aliwapunguzia 30% awa wabunge na wanasiasa, tuseme wanasiasa kwa ujumla, aliwapunguzia 30% ya mishahara yao, alafu hiyo 30% akaipeleka kwa hawa wafanyakazi wa chini, kwa sababu alikuta ni watu ambao wanajilipa mishahara mikubwa. Ni kama vile ambavyo alipokuwepo ambaye alimpindua Henri Paul Sandaogo Damiba, ambaye ndo alikuwa rais wa Burkina Faso, naye maana naye alikuwa ni mwanajeshi huyu bwana, lakini akafanya hivyo. Sasa Henri Paul Sandaogo Damiba yeye hakupunguza, matokeo yake alijiongezea mshahara, kwa tofauti na Ibrahim Traore, kwa sababu yeye pale alipo Traore, ujue kijeshi ana cheo cha ukapteni na bado anaendelea kula mshahara wa ukapteni, amekataa mshahara wa rais. Sasa hawa ndo watu ambao niko. Hii ndivyo ambavyo imekuwa kwenye mataifa mengi sana. Nimesikia juzi hapa hata taifa la Kongo wabunge wamepunguziwa mshahara ili mshahara wao ufanane na wafanyakazi wengine. Ni jambo zuri. Je, sasa swali nikawa nauliza, hii mishahara iliyopunguzwa kwa wabunge imepelekwa wapi? Kwa sababu kule mwenzao Ibrahim Traore ile aliyoipunguza, zile asilimia alizopunguza kwa wanasiasa, amewaongezea mshahara hawa wafanyakazi wa chini. Sasa huku tunapunguza ili hawa wanasiasa wafanane na hawa wengine, tutakuwa tumefanya nini? No, punguza huku, ongeza huku ili kuwe na balance. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa ni mojawapo ya masharti ambayo taifa hili la Kenya limeitaka serikali ya Kenya kuweza kufanya, maana ni mambo 14, na hilo nimesema ninaligusia, tutakuja kuliongelea vizuri zaidi. Lakini jambo kubwa sana ambalo nataka kuliongelea katika yale 14, moja nimeshaligusia, lakini ndo nataka kuongea la pili. La pili ni kuwa wamemtaka rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto aweze kujiondoa NATO. Aweze kujiondoa NATO kwa sababu Kenya pale ilipo ni mshirika asiye mwanachama wa NATO. Nafikiri unanielewa, kwa sababu ili uwe mwanachama kuna vigezo, na ndio maana unaona hivi vigezo hata Ukraine hajaweza kukidhi hivyo vigezo, kwa sababu lazima hati zako ziwe safi. Na Ukraine ndilo taifa linaloongoza kwa kula rushwa, hilo bara la Ulaya ndilo taifa linaloongoza kwa rushwa barani Ulaya. Kwa hiyo sasa Huyu Ukraine hajakidhi vigezo, na huyu Kenya hajaingizwa kama mwanachama, ila ni mshirika wa NATO. Ni jambo ambalo waandamanaji wameitaka serikali ya Kenya kuweza kuiondoa Kenya kwenye kuwa mshirika wa NATO. Na sasa hatutaki kuwa washirika wa NATO kwa sababu Kenya tuna matatizo mengi, alafu bado tunaenda kuwa washirika wa NATO. Na ndio maana katika hilo unaona sasa Marekani alikuwa ameipoint Kenya kwenda kupambana na makundi ya kihalifu nchini Haiti, ambapo ni askari hawa wa Kenya, polisi wa Kenya wanachukuliwa kwenda Haiti, na mpaka sasa askari 400 wako ndani ya Haiti kwenda kupambana na makundi ya wanayoita makundi ya kigaidi kule Haiti. Lakini haya makundi ni kwa sababu yanatishia usalama au maslahi ya taifa la Marekani nchini Haiti. Ndio maana Marekani akaichagua sasa Kenya kuwa Kenya ipeleke kule askari waende wakapambane na hawa askari. Tayari kuna askari 400 kutokea nchini Kenya walioenda Haiti. Na ninakumbuka niliwahi kukuwekea clip moja hapa ya bwana mmoja anatokea sijui ni kisiwa gani kile, lakini huyu yeye ni sniper. Yeye alikuwa anaongea na akaiomba sana serikali ya Kenya kuwa msipeleke askari kule, mkiwapeleka hao askari wataenda kufa, kwa sababu akasema mimi hapa professional yangu ni sniper na nimekuwa pale Haiti, na pale Haiti wale jamaa ni yale makundi ni watu wako vizuri mno, ni makundi hatari. Leo kupeleka askari polisi unampeleka aende akafe tu pale. Kwa huyu bwana aliongea katika hiyo clip. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hii ni mojawapo ya jambo ambalo sasa hawa waandamanaji wamesema ili sasa kuwe, maana wameainisha mambo 14. Ndio maana nikawa nauliza ni nguvu gani iliyo nyuma ya hawa waandamanaji. Miongoni mwa mambo 14 walioyaainisha ni hili kuwa Kenya itoke NATO na Kenya iache kuwa ni yani wao nini walivyoitumia, kauli walioitumia, wakasema rais aache kuwa ni kijana wa watu wa magharibi, na ndio miongoni mwa mambo ambayo sasa rais wa Kenya ameendelea kumlaumu Vladimir Putin kwa operation ambazo anazifanya pale nchini Ukraine. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo liko hivyo. Lakini pia kuonyesha kuwa huyu ni mshirika wa NATO asiye mwanachama wa NATO, kwa sababu kuna mshirika alafu kuna mwanachama, lakini huyu ni mshirika wa NATO. Marekani ilimchagua Kenya aweze kupambana na wazee wa Yemen, wale Wahuthi. Sasa angalia Marekani kitu anachokifanya, kwa sababu Marekani yeye amewashindwa wa wazee wa Yemen. Marekani alitenga bajeti ya dola za Kimarekani bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kukabiliana na hawa wazee wa Yemen, kwa sababu wazee wa Yemen tangu wameanza kuvamia meli za Marekani pale Bahari Nyekundu, wamezivamia zile meli, ikabidi sasa wabadilishe ruti, hizi meli zibadilishe ruti waende Bahari ya Hindi, lakini bado ana makombora ya masafa marefu yanayoweza kutoka pale Yemen na kwenda kupiga meli huko huko kwenye hiyo Bahari ya Hindi. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo sasa unaona watu wa Kenya walikuwa wanaandamana na wameainisha kuwa mambo haya yarekebishwe, kwa sababu Marekani ametenga dola bilioni 1 na milioni 500, dola USD bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kupambana na hawa jamaa, na hawa jamaa hajawaweza huyu Marekani, amewashindwa. Leo anawapoint Kenya, anawatuma Kenya leo hii eti Kenya waende wakapambane na hawa wazee wa Yemen. Kwa ni vitu pia ambavyo hawa waandamanaji wameainisha pia kuwa inabidi aondoe Kenya, rais wa Kenya aiondoe Kenya kuwa mshirika wa NATO na kutumiwa. Lakini pia wamemwambia kuwa wale askari wale ambao wameenda kule Haiti, wale askari inabidi warudi nyumbani. Kwa hiyo ni masharti sasa haya, je, yanatekelezeka au ni vipi? Na mengine takuja kukuambia baadaye kuhusiana na ni kitu gani ambacho pia waandamanaji hawa wamesema ili nchi iwe sawa na tuache kabisa maandamano, maana wamesema tutaendelea na maandamano haya yasipotekelezeka. Kwao ndio mambo kadha wa kadha ambayo Wamekwisha kuyaongea na kuitaka serikali ya Kenya, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa William Ruto, basi iweze kufuata haya ambayo wameyaainisha. Nawashukuruni sana ndugu zangu, asanteni.